Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya sensa ya watu na makazi kwa kutumia teknolojia ya habari, yani TEHAMA, na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kupata takwimu sahihi. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya tathmini ya zoezi la sensa ya watu na makazi iliyofanyika kwa Tanzania nzima, huku katika ofisi ya mtakwimu mkuu Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema ubunifu wa kufanya sensa tatu kwa pamoja imeongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kupunguza gharama za kufanya mazoezi makubwa matatu ya kitaifa kama ingefanyika nyakati tofauti.
Serikali kwa mara ya kwanza imefanya sensa ya watu na makazi kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Sensa hii ya kidijitali pia imejumuisha sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi katika mifumo yake ya utekelezaji. Ubunifu huu wa kufanya sensa tatu kwa pamoja umeongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kupunguza gharama za kufanya mazoezi makubwa matatu ya kitaifa kama yangalifanyika kwa nyakati tofauti. Kiwango cha kuhesabu watu nchi nzima kimefikia asilimia 99.93 ya kaya zote tulizozikadiria na asilimia 0.07 iliyobaki tutaendelea kuhesabu hadi kufikia tarehe 5 Septemba mwaka 2022, ambapo utaratibu wa kuwafikia wale wote ambao hawajahesabiwa umeshaandaliwa na namna ya kuzifikia kaya hizo kupitia viongozi wa shehia kwa upande wa Zanzibar na mitaa na vitongoji kwa upande wa Tanzania bara. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi wote kwa mashirikiano makubwa walioyatoa kwa makarani kwa sensa na kushiriki kikamilifu kuhesabiwa. Tangu zoezi lilipoanza hadi sasa tunavyoendelea kumaliza kaya chache sana zilizobakia. Niwaombe sana wananchi wote, hasa wale ambao kwa sababu moja au nyingine bado hawajahesabiwa, kutoa taarifa kwa masheha wa shehia zao, ambapo waratibu wa sensa wa wilaya watafuatilia taarifa hizo kwa masheha na hatimaye kuhesabiwa kwa utaratibu uliowekwa.
Aidha, kamisa ametoa shukrani kwa viongozi wa kitaifa na wananchi kwa kutoa ushirikiano wao wa dhati na kuunga mkono zoezi hilo ambalo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na pia kuwapongeza na kuwashukuru sana wakufunzi wote wa sensa, makarani, wasimamizi maudhui, wasimamizi TEHAMA, masheha na wajumbe wote wa masheha kwa juhudi kubwa, ubunifu, nidhamu, uadilifu na moyo wa uzalendo walioonyesha pamoja na mashirikiano makubwa ambayo yamepelekea kazi hii ambayo haikuwa rahisi kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Napenda kuendelea kuwashukuru tena wananchi wenzangu kwa mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote cha kuhesabu watu. Tuendelee hivyo hivyo hadi tutakapokamilisha zoezi hili na mazoezi mengine mbalimbali yanayoratibiwa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa manufaa ya taifa letu. Nawashukuru sana viongozi wetu wakuu wa kitaifa kwa kazi kubwa waliofanya katika kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Waheshimiwa mawaziri wote wa pande mbili, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo na viongozi wa sekta binafsi kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuelimisha na kuhamasisha umma kushiriki katika sensa hii ya mwaka 2022. Vile vile tunathamini sana sana mchango uliotolewa na wanahabari, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wasanii, wana michezo, asasi zisizo za kiserikali na makundi mbalimbali ya kijamii ambayo Kutokana na ushirikiano wao mkubwa umesaidia sana katika kuelimisha na kujenga hamasa ambayo haijawahi kutokea kwenye sensa yoyote katika historia ya sensa zilizowahi kufanyika nchini Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya viwango, uratibu na utafiti kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Bakari Kitwana Makame, amesema zoezi la sensa bado linaendelea kwa hatua za mwisho na matokeo ya hatua za awali yataweza kutolewa baada ya kukamilika kwa zoezi hilo.
Sema labda ni lini, labda niseme kwamba kwa sababu sasa zoezi bado linaendelea kwa hatua za mwishoni, na baada ya ukamilishaji wa data collection kutafuta kitu cha analysis. Lakini sasa taarifa za awali zitatoka mapema iwezekanavyo mara tu baada ya kumalizika hili zoezi la kuweka sawa.
Zoezi la sensa ya watu na makazi lilianza tarehe 23 Agosti 2022 na wananchi wote wa Tanzania kuliunga mkono zoezi hilo kwa kutoa ushirikiano kujitokeza kuhesabiwa.